Mimi kwa jina naitwa Evodia Marianusi Mfula. Nashukuru kwa ujio huu wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baba yangu Petro Magoti.
Sema mwanao.
Baba yangu na mwanangu mpenzi mpendwa kabisa aliopendezwa na Bwana. Nashukuru kwa ujio huu, amenisaidia kutokana na kesi, matatizo yalionikuta hapa, kanipambania baba yangu. Mimi nilikuwa nadai haki kutoka kwa mume wangu. Mume wangu alikuwa na wanawake wawili, bi mkubwa wake na mimi nikawa bi mdogo. Tumeishi vizuri miaka mingi, imetokea hata sitofahamu kwangu mimi mpaka yeye huyu baba kuja kunikana na kuniita mimi kwamba mfanyakazi. Na hii kuniita mfanyakazi baada ya kutaka huyu baba kuuza ili eneo lote kama mlivyoliona lina heka 13. Alichukua yeye mtoto wake na mke wake mkubwa bila kunishirikisha katika mauzaji hayo. Baada ya kujua kwamba nataka kuuza, ikabidi mimi niende kwa mwenyekiti na mtendaji wangu Genda. Ikabidi sasa mimi niseme mimi bora niende kwa mwanangu Petro Magoti. Kweli nikaenda, babangu akanisikiliza na kwenda mpaka nyumbani kwa yule baba mzee mwenye mvua. Matokeo yake yule baba akanikana mbele ya mwanangu hapa, Mheshimiwa Petro Magoti, akasema mimi huyu mama simjui, mimi huyu mama namjua kama mfanyakazi tu. Haya, mwanangu Petro Magoti kuuliza tena watoto wake yule baba, nao anasema sisi huyu mama hatumjui, sisi tunamjua mfanyakazi. Basi baba ikabidi mimi anishauri Petro Magoti, mwanangu, nenda mama mahakamani. Kweli mimi nikaenda mahakamani, kesi ikaunguruma mahakama ya mwanzo ikaisha. Mahakama ya mwanzo hakimu akasema hii mahakama kutokana na hii kesi jinsi ilivyo haina mamlaka ya kuamua kesi kama hii, kwa sababu hii kesi ni ya mamilioni ya pesa. Kwa hiyo ikabidi sasa kesi ikafunguliwe tena mahakama kuu ya wilaya. Kesi ikaunguruma mahakama ya wilaya na ikaisha. Matokeo yake ikaamrika kwamba mimi kesi imeshindwa, nimeshinda katika hiyo mali zilizopo, baadhi ya mali zilizopo na mimi nipewe haki yangu. Kwa hiyo kilichobainika mimi nipewe heka zangu hizi 4 za shamba, na mimi namshukuru Mungu nimepata, nimeachilia kila kitu, majumba nimesamehe, mashamba mengine nimesamehe. Najua hiki nilichopata kupitia mwanangu Petro Magoti, mimi nitasaidiwa, na mimi ninategemea nitaishi maisha kama wanaoishi wao, na maisha kama wanaoishi binadamu wenzangu, na maisha wanaoishi wa mama wenzangu, wanangu wanawake wenzangu wengi wamepambana, na mama yangu nadhani yuko nyuma yetu, mimi pamoja na mwanangu Petro Magoti, nadhani na Mama Samia atakuwa nyuma yetu. Nawashukuru sana baba na msafara wako huu uliokuja nao. Mungu akubariki sana, Mungu akuzidishie. Anayetaka kukuombea mabaya, kwa kweli mimi nasema Mwenyezi Mungu yale mabaya yote na warudie wao wenyewe.
Amina.
Utaishi wilaya hii kwa amani na usalama. Amina. Asante Mungu, asante Yesu.
Asante sana. Kila la heri. Wewe nenda utulie pale, tunaweka utaratibu, utaishi vizuri.
Amina baba.
Wewe kutokuzaa sio dhambi, sisi ni wanao, na serikali itaweka jicho la hakika kuona unaishi vizuri.
Amina baba. Amina baba. Amina baba.
Baki salama, ngoja twende tuchakate, tutarudi tena.
Amina baba.
Sawa.
Haya, asante.